Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wale walioitwa kwa kusudi lake, kuna walioitwa pia kwa kusudi la shetani. Kwa sio kila mtu unayekutana naye ni mtu umepewa na Mungu. Na hasa ninyi mnaokwenda kwenye majira ya kuchagua mchumba, nitakuonyesha huko mbele jinsi ya kulisimamia kusudi la Mungu huko mbele nitakuonyesha. Kwa sababu shetani akitaka kuua kusudi la Mungu ndani yako, anakupeleka kwa mme mwenye kusudi la shetani. Sikiliza, shetani akitaka kuua thamani ya sukari, anaiweka ndani ya mchuzi wa kuku. Sio kama mnanielewa? Ukichukua sukari ukachanganya kwenye mchuzi wa kuku inakuwa maana yake na thamani yake. Ndicho Mungu alichofanya, shetani alichofanya kwa Samsoni, kumchanganya na Delila. Hebu muulize mwenzako taratibu, umeanza kuchanganyika na nani wewe? Sikiliza niseme tu hapa leo naweka utangulizi tu kama tunapeana projo ili tuanze kuelewana Kiswahili vizuri. Vizuri tu tuanze kuelewana Kiswahili vizuri. Fuatilia. Kuna watu wengi walikuwa wazuri sana katika Yesu. Baada ya kuoa au kuolewa, sio kwamba mke wake alimkataza au mume wake alimkataza. No, no, no. Yale mahusiano yaliua kusudi la Mungu. Na kuna wengine ambao Mungu ameweka kusudi ndani yao. Wale waliotoka kambi ya giza walipoingia mule wakabadilika wakaingia kwenye kusudi la Mungu. Inategemea viwango vya huo mchuzi na hiyo sukari, kipi kinazidi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa hiyo nitaka nikwambie usichukulie mambo kidini. Au nikasema nitakuonyesha nikuonyeshe dini inachukuliaje kidogo. Angalia waraka wa Petro wa kwanza, alafu utaona dini inachosema hapa. Anayekufa ni Mungu amemuondoa inshallah. Yaani Mungu amekusudia. Hata alienda kuiba akagongwa mshale huko, ni Mungu kakusudia. Aliyekwenda kuzini akafumaniwa akapiga kichwa kikapasuka, ndio mapenzi ya Mungu. Jamani, Mungu amesingiziwa mengi eti. Wakati maandiko yanasema Mungu hafurahii kufa kwake mtu afaye. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa pili wa nani? Wa Petro. Kwa nani? Kwa watu wote. Sasa Petro mwenyewe anasemaje? Mstari wa kwanza. Simoni Petro ndio jina lake, address anajitambulisha. Mtumwa na mtume wa Yesu Kristo kwa wateule waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anasema hapa ninawaandikia wateule waliopata imani moja na sisi, lakini watu wengine wanasema watu wote, watu wote, wote na waganga wa kienyeji wote. Umeelewa nilichokuwa nasema hapo eh? Haleluya. Ya, unajua kawaida ya kukusanya watu lazima wape lugha yenye bahasha ili usiwaaibishe, wasijisikie vibaya. Lakini sasa hapa mimi sitaki ujisikie tu vibaya, nataka tu nikwambie kusudi la Mungu lilivyokaa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe.